Katika siasa pia, ambapo chama cha wananchi CUF kimemtaka msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kutoingilia mgogoro ndani ya chama hicho na kumtaka yeye kuwa miongoni mwa watu wanaosimamia kupatikana kwa suluhu katika mgogoro wa kikatiba ndani ya chama cha wananchi CUF. Tupate taarifa zaidi.
Lipumba na wenzake walivamia ofisi kuu ya CUF tarehe 24 baada ya kusoma barua ya msajili ya ushauri wake na maoni yake na kile ambacho msajili alikiita msimamo ambacho sisi tunaita ni barua ya kihuni na haina nguvu yoyote ya kisheria. Baada ya kuisoma ile barua, Lipumba na wenzake waliandaa yale magenge ya wahuni, wakavamia ofisi, wakapiga watu waliokuwa ofisini, wakaondoa ofisini, wakakalia ile ofisi. Na hivi sasa profesa mwenyewe anaishi pale ofisini pamoja na magenge yake ya wahuni. Tulipofanya tathmini baada ya wanachama wa Dar es Salaam kuandaa mapokezi ya wajumbe wa Baraza Kuu kutaka kupongeza kwa hatua za kumvua wanachama, na wabunge nao wakawaunga mkono, wakaungana na wanachama wa Dar es Salaam. Chama kilipofanya tathmini kikagundua kwamba upande wa pili wameandaa magenge ya wahuni, panya road na kadhalika, kupiga na kuumiza wanachama. Na tulipofuatia zile taarifa kwa ndani na sisi wenyewe kwa vyanzo vyetu vya uhakika tukajiridhisha kwamba wamejipanga kufanya matukio hayo, na walikuwa wanasema waziwazi watu wakija hapa watauawa. Sasa hiki sio chama cha watu kwenda kuuawa. Na sisi tunafahamu kwamba hivi sasa Lipumba huo uwenyekiti wake unaelewa, kwa sababu ni wenyekiti wa msajili wa vyama, ni wenyekiti wa mapolisi, ni wenyekiti wa serikali, vyombo vya dola na chama kinachoongoza dola. Lakini ndani ya CUF vikao vyote vya kikatiba vimekwisha muondoa na vimekwisha mkataa. Kwa hiyo katika mazingira haya ya kawaida kabisa ambayo yanakikumba chama chetu, tukaona tusigeuze ofisi kuu ya Buguruni kuwa battleground. Na kwa sababu shughuli za kisiasa zinaweza kuendeshwa hata kama mtu hayuko kwenye ofisi ya Buguruni akawa mahali pengine, tunaendelea kuendesha shughuli za kisiasa za chama. Na kwenye haya mambo ya siasa, jambo la msingi ni uhalali wa uongozi. Unaweza ukaenda pale na magrupu ya watu wahuni na mapolisi wakakulinda, lakini hauna uhalali wa kikatiba ndani ya chama. Mimi na uhalali wa kikatiba kwa sababu vikao vya kikatiba vinanitambua kama mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Yeye havimtambui. Yeye anatambuliwa na serikali ya CCM na msajili wa vyama vya siasa na mapolisi. Kwa hiyo tuna tofauti. Anaweza akakaa pale Buguruni, lakini hatakaa muda wote Buguruni. There is a point ataondoka na tutamuondoa kwa njia ambazo ni sawa sawa. Na kwa sababu chama chetu kina uhakika ya vikao vinavyoendelea kati ya Lipumba mwenyewe na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuona namna gani ambavyo wataweza kukihujumu chama. Tumeendelea kumuonya msajili wa vyama vya siasa asijaribu kufanya hivyo, kwa sababu chama kina taarifa rasmi za mambo yote ambayo yanaendelea, na tuko imara sana kuhakikisha kwamba hayo ambayo yanayopanga hayawezi yakatokea. Na ulikuwa unagusa swala la katiba kwamba wao wanafanya hivi ama bwana yule ambaye ni Lipumba anafanya hivi na sisi tunafanya hivi kwa kutumia katiba ile ile. Kwanza, Lipumba hivi sasa hana mamlaka ya kutumia katiba ya CUF kwa sababu yeye sio mwanachama wa CUF. Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa lilokutana tarehe 27 mwezi Septemba mwaka 2016 Zanzibar limemvua wanachama Profesa Lipumba. Kati ya wajumbe wa Baraza Kuu 53 ambao ni halali, wajumbe 43 waliohudhuria katika kile kikao wote walipiga kura za kumvua wanachama Profesa Lipumba. Kwa hiyo Profesa Lipumba sio mwanachama wa CUF. Kwa hiyo pia hawezi hata siku moja akaota ndoto kwamba anaweza akafanya maamuzi yote katika CUF. Nasikia sijui anaita sijui watendaji wa chama wanakataa kwenda kwa sababu sio mwanachama wa CUF. Hawezi wakaitwa na mtu ambaye sio mwanachama. Ameita bodi ya wadhamini imekataa kwenda. Kwa hiyo ataita kamati ya utendaji ya taifa haitakwenda. Labda kama akitengeneza ya kwake feki ndio ataiita kama walivyokuwa wamekubaliana na msajili. Hiyo anaweza kaita wakakaa huko wakafanya vitu feki ambavyo ni non-starter katika katiba ya CUF. Kwa hiyo sisi tuko imara, sisi tunasimamia katiba, sisi tuko na vikao vya chama, sisi tuko na wanachama walio wengi, sisi tunaungwa mkono na wabunge wote wa chama, tunaungwa mkono na asilimia karibu yote ya madiwani wa chama. Kwa hiyo sisi tumeshikilia zaidi ya asilimia 90 ya chama. Yeye ameshikilia hizo asilimia 5 za watu wachache wanaomuunga mkono. Kwa hiyo Lipumba hatusumbui sana hivi sasa. Tunamwachia aendelee kukaa ofisini kwa muda, lakini wakati ukifika ataondoka.
Tuje hili la vijana walinzi wa chama nyinyi ambao mnaita Blue Guard, lakini sasa imeonekana kama vile katika hao vijana ambao mliwachukua kipindi kile kuja pale kutoka Zanzibar, Morogoro na wapi, wengine ni vijana kutoka chama cha Chadema, na hata tulikutana na walinzi wa pale, na kiongozi wa walinzi wa pale akasema yeye yuko kwa mujibu wa katiba ya CUF na yeye ni mlinzi halali wa CUF. Je, hili lina ukweli wowote nyinyi kutumia walinzi wa Chadema na hayo magenge mengine kutoka Zanzibar?
Hata siku moja CUF hajawahi kutumia Walinzi kutoka chama kingine. Na katika vyama vya siasa, chama chenye walinzi imara kabisa kabisa, lazima nikueleze waziwazi kwamba ni chama cha wananchi CUF. Tuna walinzi imara kutoka katika mikoa mbalimbali, kutoka Zanzibar, kutoka Pemba, na katika operesheni zetu huwa tunawatumia walinzi kutoka maeneo mbalimbali.
Na hapa tumeona tumegusia Ukawa, lakini tumeona imechukua sura mpya Ukawa kubeba mgogoro wa CUF. Ni kwamba nyinyi ndani ya CUF mmeshindwa kumaliza mgogoro huu wenyewe kwa wenyewe mpaka mjumuishi vyama vingine kama Ukawa?
Kwanza tunapambana na wasaliti. Profesa Lipumba na wenzake ni wasaliti, na huenda ni wasaliti wa muda mrefu. Kwanza Profesa Lipumba mwenyewe mwaka 2010, mnakumbuka pana ile clip ya video ambayo yuko mahali anaongea, nadhani akieleza kwamba mwaka 2010 katika uchaguzi yeye ndio aliyeokoa jahazi. Kikwete alikuwa anazama, Lipumba akatumia mbinu kuokoa jahazi. Lakini ukumbuke Lipumba wakati huo alikuwa ni mgombea urais wa CUF. Kumbe CUF ilikuwa inahujumiwa, na wakati huo alipata kura 600,000. Kumbe palikuwa na makubaliano kati yake yeye Lipumba na Kikwete kuhakikisha kwamba CCM inapata kura za kutosha katika uchaguzi ule. Kwa hiyo Lipumba hakuanza kuhujumu CUF leo, ameanza muda mrefu. Amemfuata Jaji Warioba, Lipumba mwenyewe. Jaji Warioba akamwambia hawezi kuondoka CCM. Lipumba amemfuata Edward Lowassa, akaongoza viongozi wa Ukawa waende kwa Edward Lowassa. Edward Lowassa akakubali kuja Ukawa. Lipumba akaitisha press conference akimkaribisha Edward Lowassa Ukawa, akamsafisha. Hata waandishi wa habari walipomuuliza, huyu mlisema ni fisadi, akasema hapana, ufisadi sio mtu, ufisadi ni chama. Na akahoji, mbona tokea Edward Lowassa alipoondoka CCM miaka mingapi sasa, mbona ufisadi umeendelea? Akajenga hoja nyingi kumtetea Lowassa. Lowassa alipokaribishwa kuanza majukumu yake, ndio Lipumba akatangaza nafsi imemsuta, anatoroka. Kwa hiyo Lipumba sio mtu wa kuaminika, ni msaliti.
Mtazamaji.